Hii ni Mtoro TV.
Alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a faja'alahu ghutha'an ahwa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahu alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu, kila tunapokutana siku ya Ijumaa, mimi niwajibikia, ni lazima kwangu kutoa mwongozo wa dini. Dini yetu inatutaka tuweje katika jambo fulani au majambo fulani. Kwa hiyo mimi kazi yangu kubwa kila wiki ni ya kila siku, lakini siku ya Ijumaa ni siku maalum, ni kutoa mwongozo, kufafanua, kurekebisha ikiwa mtu anaufata mwongozo sivyo ndivyo, mimi nikimuona nimrekebishe, ndio kazi yangu. Na kazi hii nimekabidhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pale Mungu aliposema waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Hiyo ndiyo aya tegemeo langu na tegemeo la kila kiongozi wa dini. Lazima aifanyie kazi aya hiyo, awe ni katika umma ambao unaofanya kazi ya kuwaita watu katika mambo mema na unafanya kazi ya kuwakataza watu mabaya, ili tuendelee kuishi kwa amani na utulivu nchini kwetu. Na wiki hii umetokea mambo mengi tu, lakini kabla sijayasema nikwambieni ndugu zangu kwamba sisi dini yetu inatutaka kutii mamlaka. Midhali tunamilikiwa, tunaongozwa, basi tuna wajibu wa kutii uongozi huo na kuitii mamlaka hiyo, ni lazima. Wengine huwa wananiuliza hata mamlaka hii do, naambia do sana, maana kuna watu wana mawazo mamlaka sharti iwe ni mamlaka ya kidini.
Mamlaka inayokutawala yoyote inabidi uitii, ndiyo salama kwako. Na Mungu ndivyo anavyotaka, kwa sababu kwa kufanya hivyo utapata tu nafasi ya kufanya yako ya kidini ikiwa wewe ni mtiifu. Ikiwa muasi, itakukosa dini na utakosa kufanya mambo ya dini. Ikiwa ni muasi, hutaki kutii mamlaka, matokeo yake itakukosa na hayo mambo yako ya dini. Kwa hiyo sisi ni watu tunaotakiwa na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutii mamlaka. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. We Muhammad, waambie mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini na mtume wa Mwenyezi Mungu na wale wanaokutawaleni. Sasa unaweza ikatokea bahati unatawaliwa chini ya utawala moja kwa moja wa kidini, alhamdulillah. Lakini siku nyingine unatawaliwa na utawala hauendeshi dini, lakini alhamdulillah umekuachia wewe nafasi ya kufanya mambo yako ya dini. Hapa Tanzania hakuna utawala wa kidini. Kuna utawala ambao umetuachia sisi watu wa dini kufanya mambo yetu ya dini kwa uhuru kabisa, uhuru mkubwa kweli kweli. Pengine katika nchi nyingine huwezi ukapiga vita pombe na ukaiharamisha na ukasema maneno mengi, ila kiwanda kinaweza kiwanda kinachotengeneza pombe kitaweza kukushtaki. Lakini hapa Tanzania hakuna kiwanda kinachotengeneza pombe kikathubutu kuja kunishtaki mimi baada ya kunisikia nasema pombe haramu, na ninaweza nikaitaja pombe kwa jina lake ni haramu, bia haram, pilsner haram, Serengeti haram, na hakuna atakayenishtaki. Huo ndio uhuru wa kuabudu Tanzania. Na wale wenye pombe wengine wanasema kwamba huu ndio urithi wetu, tuwarithishe. Na mimi ninasema sio urithi wetu kuwarithisha. Huo ndio uhuru wa dini katika Tanzania. Lakini pia dini yetu ya Kiislamu, baada ya kuwa watiifu mbele ya mamlaka, dini yetu inatuambia kwamba tunayo haki ya kuishauri mamlaka pale tunapoona jambo haliko sawa, tukataka kuishauri. Hiyo nafasi hiyo tunayo. Tena basi hata mie ninayezungumza na nyie ninayo. Tunayo interface ya watu wa dini, tuko pamoja watu wa dini zote, na tuna kamati yetu ya kuishauri serikali, na serikali huwa inatusikiliza sisi watu wa dini. Sasa basi, sisi Waislamu tunayo haki ya kuishauri serikali, tunayo haki ya kutaka tukutane na rais, na rais hatokataa, tukamshauri, tukamwambia linalo tunaliona halendi sawa. Na hivyo hivyo viongozi wote wa dini nyingine wanayo nafasi hiyo hiyo ya kutaka kukutana na rais, na wanakutana naye na wakamshauri na wakasema kero zao. Sisi tuna kero hapa ya watoto hawapati nafasi Ya kusoma Qur'ani kwa sababu ya kubanwa na muda wa shule na tuition. Tumemwambia Mheshimiwa Rais mama huyu hadharani katika baraza la Idi, kama mnakumbuka, mwaka jana hata na mwaka huu, na risala yetu anayo, wala hatupati msukosuko wote kwa kumwambia hilo. Na wakati mwingine anambia jamani, haya waziri wa elimu huyo hapo anasikia. Lakini unaposhauri sio lazima mtu achukue ushauri wako aufanyie kazi. Hata nyie majumbani mwenu mnashauriwa na watu wenu, sio kila mnayoshauri mnayafanyia kazi. Na ikiwa mwanamume ndani ya nyumba yako unafanyia kazi kila unachoshauriwa, maana yake mama anaweza kuwa na mpenzi wake anataka kumleta pale, anakwambia chinja kuku, tuna mgeni, lakini wewe humjui, nitakuelekeza baadaye. Oh, utakubali uchinje jogoo? Eh? Kwa sababu huwezi tukapokea ushauri tu basi ufanyie kazi, itakuwa basi wewe si kiongozi. Kiongozi ni yule ambaye anapokea ushauri na utizama kwa maslahi ya umma. Kiongozi wa nyumba wa kaya anapokea ushauri, lakini anatizama hapa kuna nini. Pengine mgeni wenyewe ndio yule jamaa anaweka kofia hapa. Sasa wewe anafaa huyo? Haiwezekani. Sasa kuna viongozi wenzetu wa dini wiki hii wamesema neno la ajabu kweli kweli. Hai, lazima tuseme hapana. Wanaiambia serikali kwamba nani huyo kiongozi wa siasa aachiwe mara moja. Yaani unaiambia serikali hivyo mara moja. Hiyo lugha hiyo ya kuiambia, yani raia anaiambia serikali yake kwa lugha hiyo, hiyo lugha ina salama hiyo, mara moja. Hiyo lugha hiyo haikubaliki, kwa sababu mnakumbuka mashehe wa Uamsho hapa wamekaa muda mrefu jela. Mbona hatukuwasikia kuambia kwamba hey, toa mara moja hao? Nyinyi mlisikia hilo? Wale si watu, wale si watu au wezi wa kuku wale? Wale ni watu, lakini kama wana makosa, wana makosa yao ambayo na wao pia huku nyuma wameacha familia zimeathirika. Akaja mama alivyoshauriwa kwa utaratibu na hishma, na aliyeshauri mufti huyu Sheikh Abubakar bin Zuberi huyu. Sasa kwa hivi ilivyofika, mama, hebu waachie hawa. Mama kawaachia, lakini hakuwaachia hao tu, kawaachia hata viongozi wa siasa hao hao, kawaachia viongozi wa siasa hao hao kwa kushauriwa hivyo hivyo, lakini kwa lugha ya adabu, kwa sababu unaongea naye ni mtawala, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima uzungumzane naye kwa adabu. Wewe lugha hiyo ukiwa katika mamlaka yako wewe, hiyo ndogo tu utaikubali. Yani mimi mtu hapa, mtu mmoja alikuja kuniambia, bwana, unajua mimi nimeibiwa viatu vyangu, wewe imamu unafuga wezi. Nikamwambia miongoni mwa wezi ninawafuga ni wewe. Unajua mimi hapa kwa sababu naweza kukaa hapa nafuga wezi. Lakini yuko bwana mmoja, simtaji kabila yake, kabila tatatata hivi anambia kaibiwa viatu vyake. Anambia imamu, nimeibiwa viatu. Ananijua kwa mimi ndio imamu. Anambia nyinyi mnafuga wezi hapa. Mimi moja kwa moja tilqa, unajua mimi mtu wenyewe naishi Tandika huko, majibu ya kitandika Tandika ndio wenyewe hapa. Tilqa hiyo nikamwambia kweli nafuga wezi ukiwemo ndio wewe, lakini leo umepigwa wewe, lakini wewe mwizi. Tabia ya mwizi huwa anaridhika kuibiwa.
Kwa sababu mlangoni tumeweka tahadhari zote, mifuko na nini na nini, yeye kaweka viatu pale na watu wamembonyeza, wamemwambia bwana hapo unapoweka utapigwa. Kaweka kapigwa. Anakuja kwa imamu anaambia. Kwa hiyo ukija na lugha sio ya adabu, na mie nitakuwa fa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bihi, ukiadhibu adhibu kama ulivyoadhibiwa. Mimi nina Qur'ani kila wakati, ila Qur'ani inaniongoza mwisho, wala in sabartum la huwa khairun lisabirin. Ukisubiri basi bora kusubiri, na siku nyingine huwa tunasubiri, na serikali huwa nyingine sinasubiri, inasubiri. Sasa hii lugha hii ya kuiambia serikali kwamba mara moja acha hivi, hiyo ni lugha ya kuvunja amani na utulivu, na hasa kipindi hiki ambacho uchaguzi uko milangoni, unataka kuvuruga uchaguzi wetu. Hapana, tunataka amani na utulivu. Wengine wanathubutu tena, Waislamu wanasema haya yote yanatokea kwa sababu hakuna haki nchi hii. Hapana, haki ipo, haki ipo. Ndio maana tunasema tunavyotaka kwa uhuru uliokupindukia, na mpengine mtu anakuwa mpaka hana adabu kwa sababu ya hiyo hiyo haki, anaitumia haki vibaya. Haki ya kuongea Tanzania ipo, haki ya kusema usichokitaka ipo, na ndio maana sisi watu wa dini tunasema zina haram, hizi nyumba za haraka haraka haram. Nahitaji wageni ambao wenyeji, yani mgeni katika chumba kile tu, mwenyeji mtaa mzima, mji mzima huu, guest house haram. Serikali inatoa leseni na inapata kodi, lakini mimi shekhe nasema haram. Hakuna anayenilaumu wala sijapata kuambiwa hata kidogo kwamba bwana wewe shehe, punguza bwana wewe, wenzetu tunapata hela huko. Hamna. Na hakuna hela nyingi mlipa kodi mkubwa kama pombe. Watu wa pombe wanalipa kodi kweli kweli, sio kama mimi ninavyolipa mimi. Mimi kodi yangu mpaka kwenye kilo ya unga nimekula, nikila madafu na mapapai yangu huko, si nimesave. Lakini wapombe wanalipa kodi kikweli kweli, lakini serikali haikwambia hata siku moja kwamba wewe usiseme, kwa sababu inawezekana siku moja tukafanikiwa kwamba watu wakaacha kunywa pombe, viwanda vitakuwepo hivyo, zile ajira za watu zitakuwepo. Hamuoni kwamba tunapiga vita na ajira za watu, lakini serikali haijatulaumu. Sasa mimi nakemea kwamba serikali isiambiwe hivyo, serikali ishauriwe. Na kwa kuwa serikali haizuii kukutana na sisi, haijizuii kukutana na sisi, basi tutumie fursa ya kukutana nao. Mtu atakiona hapo sokoni hapo kwamba mgao wa vizimba hukukaa vizuri, aongee taratibu tu, serikali itasikia, isikie, imesikia, lakini nani hapo hapo vizimba hapo, si mmekwenda wakati mwingine watu wanalalamika hapo vizimba vya wale wa zamani hawajapata, wanalalamika kila siku, lakini kwa utaratibu. Lakini wengine nao wanataka kwenda kutia siasa pale pale. Ikiwa mtu alikuwa yuko sokoni muda mrefu hapo, alafu sasa hivi anaambiwa wewe jina lako halionekani, hiyo ni dhulma. Hiyo ni dhulma, dhulma. Lakini tunaizungumza kwa adabu. Huwezi ukenda ukamfokea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, unakwenda unamfokea, unaambia wewe ndio msimamizi. Hapana, nenda kwa adabu, atakusikiliza, kwa sababu yeye ni wajibu wake kutizama kero za wananchi vile vile, lakini kwa heshima, kwa sababu yule ni mkuu wa mkoa, sio hivi hivi, ndio mwakilishi wa rais pale hapa mkoa huu. Kwa hiyo ndugu zangu, ninalolihimiza kwenu kwamba mimi na umri wangu huu, tulipopata uhuru hapa, kama nyie hamna habari, kilitokea wakati wa Mwalimu Nyerere, mashehe wakatiwa ndani hapa. Mbona sikuliona baraza la maaskofu sema kwamba toa mara moja mashehe? Pengine nyie wengine hamna habari.
Wengine hamna habari, umri wenu mdogo. Lakini hapa baada ya uhuru mashekhe walikiona cha mtema kuni hapa, wale walioonekana hivi na hivi, lakini hatukuliona baraza la nani wala la nani kuiambia serikali ya Mwalimu Nyerere wakati ule kwamba toa, hamna. Watu wote tumefyata mkia mpaka wakatoka. Wengine wakapata uhamisho kutoka hapa kaa hapa, wengine kaa hapa kaa hapa. Kama hamna habari, mimi nimeona. Lakini la mwisho ni hawa mashekhe wa Uamsho. Nani alisema hivyo? Wale si watu, lakini wamekuja kutoka kwa heshima. Na wengine mpaka sasa hivi vijana leo korofi korofi, mama anawaachia kila siku, wanaachiwa kwa sababu watu wengine walizuzuliwa tu, hawana wanachokijua. Unajua mtoto unamdanganya $1 au 2, alafu nani unamwambia pigana jihadi, sijui ni pigana nini, basi na yeye anazuzuka, anaingia katika huo mtego. Mama amewatizama asema hawa wala akili yao tu haifanyi kazi, njaa. Toa anawatoa. Kama hamna habari, mama anawatoa, lakini kwa lugha ya adabu. Lakini kwa lugha hii inayotumika jana hapa, hii lugha inayolenga lingine na ninaloliona mimi la kutuondeshea amani katika nchi yetu, ili tusienjoy na mambo yetu ambayo tunataka kuenjoy nayo. Nchi ya Tanzania, wewe imba mwimbo wote ule, vaa unavyotaka. Kuna watu hapa wanavaa nguo ovyo ovyo tu, lakini hawala au nani. Nasema unavyosema, muda kwa usivunje lugha yoyote wewe inayoabiri mapenzi yako katika jambo lako unajisemea, kwa sababu hata wale wanaosema ubaya ubwela, maana ubaya umerudi. Ubaya maana yake nini? Ubaya ni kheri hiyo. Lakini watu, hakuna watu wanatangaza hapa ubaya ubwela, maana ubaya umerudi. Mbele udugu mara ni lugha ya Kizaramo, lugha ya watu hapa hiyo, na udugu umekwisha. Hiyo lugha nzuri hiyo, lakini watu wanaabiri lugha hiyo wala na hivi wako, nasikia wako Afrika Kusini huko. Mungu arudishe salama ya Rabbil Alamin. Ndio, kwa hiyo haiwezekani tuwe na lugha zenye kushawishi uvunjikaji wa amani alafu tunyamaze. Mimi nakwambieni, mimi na nyie hapa hatuna pa kukimbilia. Hapa ndo kwetu Tanzania. Na hao wasemao hayo maneno hivyo ndio kwa hapa hapa Tanzania. Tutakuja kujuta. Mwingine ana maneno na kiwake, wewe kikiwaka ukizibi hicho. Hiyo na kiwake hiyo rahisi yake kusema tu, lakini kikiwaka kweli huwezi ukazima. Watu hamkuwepo tarehe 20 mwaka 1964 hapa hamkuwepo tarehe 20. Kiliwaka kidogo tu, yani kikundi cha jeshi kimeasi. Hapa hapa jambo linatokea Magomeni, sisi tuko hapa Kariakoo. Kujamba si ndo bure? Wallahi kujamba unaogopa, maana kutoa upepo unaogopa. Upepo si unatoka kwa kimya kimya, upepo unaona si unaweza ukaubana, unatoka kimya kimya, huo pia unauzuia. Sikwambii kujamba kwa sauti tena. Ndivyo tulivyokuwa hivyo. Jamani nyinyi, jamani, amani msiichezee. Amani ni neema kubwa kabisa baada ya imani. Mungu ametujalia Waislamu wa Tanzania tuna imani, alafu tuna na amani. Neema mbili hizo tumejaliwa, kwa maana kwamba amani kwa ujumla, imani kila mmoja na yake tunazo. Anayeamini Ukristo yupo, anayeamini Uislamu yupo, anayeamini hivi hivi yupo, anayenyosha mkono tu yupo. Hiyo imani hiyo ni neema vile vile, na hakuna wa kukuguna. Hakuna wabunge walikuwepo hapa anaapa hivi tu. Marehemu mzee wangu Kingunge Ngombale Mwiru, si alikuwa anaapa hivi tu. Unaona, maana yeye hana dini hapo mwisho. Zamani alikuwa Mkatoliki, lakini baada ya kufa wamemzika Kikatoliki. Amani hiyo. Sasa tusiichezee amani yetu, tusichezee utu wetu, kwa sababu amani ndio utu wetu. Lakini tuheshimiane, tuheshimiane. Tukimpa mtu madaraka kuwa rais wetu, tumuheshimu na yeye atatuheshimu. Tumuombee dua, atatuombea dua.
Tumhakikishie utulivu na yeye atahakikisha tunaishi vizuri. Hayo ndio ya kufanya, mmependa hamkupenda. Wengine bado wanaosema hivi Jongo kaugeuza msikiti kuwa ni mahala pa siasa. Wallahi ndio siachi, ndio hapa hapa. Wengine usemaga hivyo, Jongo bwana, msikiti wa Manyema kaugeuza siasa. No, mimi ninasema kwamba kuchangana siasa na dini ni haramu, lakini kushiriki siasa ni wajibu. Kuchanganya dini na siasa, vitu hivyo, manake unachanganya petroli na maji alafu unataka gari iwake, haendi. Lakini kushiriki, wakati wa maji kunywa, wakati wa petroli tia kwenye tenki, inapita kwenye pipe zake, start itapiga, gari utakwenda. Ndio utaratibu. Lakini uchanganye maji na petroli alafu unataka gari iwake iende, subutu. Msichanganye dini na siasa, na wala msichukue siasa mkazileta msikitini. Mimi nimesema hapa, mtu akiwa na siasa yake avue kama anavyovua viatu wakati wa kuingia msikitini. Hapa tuje kuabudu. Na mimi ninapopigania amani na utulivu, manake ni ibada, ili watu wapate kuabudu, ili watu wapate kufanya biashara, ili watu wafanye, kuna wache nani, watu wacheze mpira. Watu wametoka wamekwenda Afrika Kusini, wamekwenda Unguja, wametoka wamekwenda Afrika Kusini. Unasikia bwana, wamefuata nini? Mpira. Hiyo kuna kwa sababu ya utulivu na amani tu. Kikiwaka kule Afrika Kusini, watatizamika mpira hapo, hiyo kisuku juma ngapi sijui. Kule kutakuwa hakuna raha, na mimi hapa watanitoa nishai. Sasa ndio kwa sababu sisi mliobaki hapa sinatazama ile runinga, patatizamika. Kule kukivunjika amani kule Afrika Kusini, ikiwa hakuna amani, waliokwenda kurudi itakuwa tabu. Ndugu zetu wamekwenda sasa hivi, wala hatujali kama wamekwenda au hawakwenda, lakini kikiwaka tunaanza kufikiria ndugu yangu gani kenda nini, unaanza kupekua majina. Utakwenda katika vituo vya basi, utakwenda katika mashirika ya ndege, nani kaenda? Nataka ujue ndugu yako yuko salama, yuko salama, kikiwaka. Kwa hiyo utulivu na amani jamani, ndio kila kitu. Tutafanya kila kitu tunachokitaka. Walevi watalewa, tunataka kulewa, lakini iwepo amani. Wataabadi watafanya ibada, lakini iwepo amani. Watu wa siasa watafanya siasa, amani. Wanaofanya biashara wataendelea na kufanya biashara ndani ya kivuli cha amani. Lugha ya wanadini wenzetu ni lugha ambayo inapelekea kutaka kuvunja amani na utulivu. Tunatoa nasaha hizi bure, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujiombea dua mimi mwenyewe pamoja na nyinyi. Mwenyezi Mungu awafarijini katika mambo yenu yote. Mungu awajalie muishi kwa amani na utulivu. Mungu amjalie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aendelee hivyo hivyo anavyokwenda, yuko sawa, na anao washauri wazuri, alhamdulillah, wanamuongoza, wanamshauri vizuri, na ajalie, kwa kuwa tuna uchaguzi mbele, Mungu ajalie uchaguzi uje, tushiriki uchaguzi kwa salama na amani, apatikane wa kupatikana, kwa sababu wanaogombea si wako wengi. Basi huyo atakayepatikana ndo atakuwa rais wetu, lakini kwa amani na utulivu. Sisi tunachotaka amani na utulivu, hicho ndio tunachokitaka. Amani na utulivu ndio tunu ambayo hatutaki itutoke. Ama mtu yeye amevimbirwa, ahame yeye aende akaishi nchi nyingine, lakini kama akitaka kuishi hapa hapa kwa amani na utulivu. Na kama anatuona sisi wajinga, atuache na ujinga wetu. Akituona sisi wapumbavu, atuache na upumbavu wetu. Yeye mjanja aende huko kwa wajanja wenziwe, aende pale Israeli na udhalimu unaofanya ule, maangamizi yale ndio ya maisha yale. Sisi Mungu atujalie tuendelee kuishi hivi kwa amani na utulivu.
Watu wa magereji hapo watengeneze gari, ingawa wakati mwingine wanakuwa na dua baya ziharibike gari. Hata gari yangu wanataka gari iharibike, wao watengeneze. Lakini hiyo ndio binadamu. Anaochimba makabri kule Kisutu, naye akiona leo kachimba kabri moja tu anasema leo kazi mbaya, kazi mbaya, manake watu hawakufa. Nataka wagonjwa wafe, yeye achimbe sana na muuza sana, ndio hivyo hivyo naye. Unaona hivyo? Lakini kwa mvua nyingi hivi anayeuza maji ya baridi na juisi pia anaona tabu. Hayo ndio maisha ya binadamu hayo. Lakini mwenye jangwa la chumvi pia anaona tabu mvua nyingi. Unaona hiyo ndio maisha. Wala tusibabaishwe. Hayo ndio maisha Mungu alivyoyapanga. Lakini magereji, watoto wa magereji watengeneza gari hapo. Wanasema gari wewe leta gari Jongo, gari yako tukutengeneze. Gari yangu yani iwe mbovu. Inshallah gari yangu itakuwa haiharibiki upesi upesi, sileti pale. Unaona bwana? Lakini hata nikisema sileti, mwisho wake mwenyewe ninasalimu amri, kwa sababu vyuma vinatafunana, lazima vichakae. Unasalimu amri, unakwenda mwenyewe kwa fundi gereji, na ili hali umpendi, kwa sababu atakutengenezea baada ya kuomba dua iharibike, na alafu mwisho wake unampa hela. Na wenyewe mahospitali hivyo hivyo, kama watu watakuwa wazima tu huko, waliofungua hospitali private, wanataka watu waumwe kwa wingi, tena wengine wanakwenda mpaka kwa waganga ili hospitali yake ipate wateja. Upataje wateja? Maana watu waumwe, si ndio mpango wenyewe? Watu waumwe, huyu ukimwi, huyu tetekuwanga, huyu nani tezi dume, huyu hivi, yani basi watu kila wakati wakiwa mbeleni kwake pale ndio anaona sasa sawa sawa. Unaona hivyo? Lakini kama Mungu atawapa afya wote, watu tuko fiti tu, hatuendi hospitali na nini, mpaka Muhimbili wataandamana. Kwa sababu nini? Kwa sababu watu hawaji. Kwa sababu nini? Lazima kama kutakuwa hakuna hatia yoyote, hakuna anofanya fujo yoyote, hata polisi atakuwa hana wa kumkamata, au sio? Atakuwa hana wa kumkamata. Wezi wametulia, hakuna kibaka, hatuna nini, polisi watafanya kazi gani? Itabidi wakae tu wanalinda doria ambayo haina mchuzi wowote, huo ubwabu mkavu. Lakini jamani, hiyo ndio sunna ya Mwenyezi Mungu. Sasa hawa watu wengine hao wanataka ivunjike amani kwa sababu wana biashara zao. Kwa amani hii biashara zao hazifanyiki. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Hii ni Mtoro TV.